Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Asadiq Media, tunaukaribisha moja kwa moja katika studio zetu za Asadiq Media, mada hewani ikiwa ni meza ya Ramadhani. Kama ambavyo nimetangulia kukujuza ya kwamba kwenye kipindi hiki cha meza ya Ramadhani tutakuwa na watu tofauti tofauti, mashehe tofauti tofauti, wahadhiri, walimu na wataalamu wa psychology. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mada inapatikana katika kipindi chetu hiki cha meza ya Ramadhani. Na kama ilivyokuwa desturi, leo tunaye mgeni wetu hapa studio ambaye naye atazungumza mengi matamu mazuri yenye kufundisha ili tuweze kufaidika sote. Kama ambavyo inatambulika, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mada zetu kwa kipindi hiki zitafocus sana na mambo yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mgeni wetu hapa leo studio amekuja na mada ya falsafa ya funga. Tutazungumza mengi kwenye falsafa ya funga hapa na shekhe ambaye yuko hapa studio. Kwanza tumkaribishe ili tuweze kuwa naye mwanzo mpaka mwisho. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana studio, na ni matumaini yetu ya kwamba huko ulikotoka umewaacha salama, na kama kuna yeyote kwa namna moja ama nyingine amepata changamoto, basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyia wepesi inshallah.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Tunaye Samahat Sheikh Husseini, yeye ana mengi ya kuzungumza hapa leo kuhusiana na falsafa ya funga, falsafa ya funga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tusimbane, tumkaribishe kwanza Samahat Sheikh kwa kifupi atupe angalau kwa uchache kwanza funga ni nini na ina maana gani, kisha tuanze kuzungumza mengine. Karibu sana Sheikh.
Shukran sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza nashukuru kwa kuweza kufika mahala hapa, kwa kukaribishwa katika eneo hili tukufu kabisa, sehemu ambapo panatolewa elimu na maarifa mbalimbali kuifikia jamii. Kama nilivyokaribishwa, nimeandaa mada ambayo itazungumzia falsafa ya funga. Tumekuwa tupo katika ibada hii, ila malengo makubwa, msingi wake tunaenda katika uchamungu.
Sawa sawa.
Sasa wengi tunafahamu kwamba funga inampeleka mtu katika uchamungu, lakini ni vitu gani ambavyo vinamfanya hasa huyu ambaye funga yake inampelekea katika uchamungu, ni vitu gani?
Sawa sawa.
Lakini si hivyo tu, anapata athari gani katika vile vitu anavyovitekeleza?
Ndio.
Ili uweze kufikia uchamungu, kuna mambo ambayo yanakupaswa uweze kuyafanya na kuyatekeleza, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa mlango huu, mlango ambao mwisho wake ni kuingia katika takwa.
Sawa sawa.
Na tunafahamu wacha Mungu wana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala.
Sasa kila jambo lina msingi wake, na msingi wa jambo ndio uimara wa kile ambacho unachokiona mbele yako.
Ndio.
Mfano, msingi wa mwanadamu ni nafsi yake. Ili tuweze kukutambua wewe ni nani, lazima tutaangalia msingi wako ni upi. Msingi wa mwanadamu tutaanza kuangalia matendo ambayo anatekeleza, ndio tutajua kabisa nafsi yake ni ipi.
Shukrani sana. Sasa tumeelezwa Samahat Sheikh ya kwamba funga au saumu inamtengeneza mtu katika mazingira ya kuwa mcha Mungu. Sasa tulikuwa tunatamani kujua funga ina nafasi gani katika kutengeneza ucha Mungu wa kweli au takwa ya kweli kwa mwanadamu.
Funga ina mambo mengi sana. Ukiangalia funga yenyewe kwanza, malengo yake makuu au lengo lake kuu ambalo Mwenyezi Mungu amelielezea ndani ya Qur'an ni kumfanya mwanadamu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Na kitendo cha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ina maana ni daraja la uchamungu. Sasa tunapata mambo kadhaa katika swali ambalo ulioniuliza kwamba funga ina nafasi gani.
Sawa sawa.
Sasa ile nafasi ambayo wewe mfungaji ambaye uliyefunga, tutaangalia mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo hayo, moja, kumfanya mtu ajue. Yani kwanza Ile funga inakufanya wewe uweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeko karibu zaidi na wewe kuliko kitu chochote.
Chochote. Sawa sawa.
Lakini si karibu tu, ni wa daima katika maisha yako. Kwa maana kwamba ukiangalia katika waja wema waliopita, walikuwa ili waweze kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuingia katika ibada mbalimbali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Miongoni mwa ibada hizo ni funga, kwa maana inamfanya mtu awe na mawasiliano baina na nafsi yake na Mola wake ya moja kwa moja.
Ya moja kwa moja. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo tunaweza tukasema kwamba ina uhusiano huo, kwa sababu mtu anayefunga anaweza kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, alikuwa anatakiwa kunywa maji, lakini kaizuia nafsi yake na kunywa maji.
Kunywa maji.
Angekula kutokana na hisia za njaa ambazo alizokuwa nazo, ila amejizuia kula.
Nazo.
Kwa maana kwamba kitendo cha yeye kujizuia na aliyakuwa ni hiari yake mwenyewe, na kujizuia kwake ni kana kwamba ana mahusiano ya moja kwa moja na nani?
Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaona matendo mengine ya kiibada tunayashuhudia yakifanywa.
Na Mwenyezi Mungu. Sawa sawa.
Mfano ibada ya hija, kila mmoja anamuona mwenzake anapotwafu pale, anavyoenda kuikaribia Al-Kaaba, lakini kadhalika swala, lakini kadhalika zaka, sadaka, tunaona ni ibada ambazo tunaziona kwa macho.
Al-Kaaba. Kwa macho. Sawa sawa.
Vipi kula na kunywa? Mtu akijifungia ndani sio rahisi kumuona. Lakini pia ni kuvunja uhusiano wa kidunia na kuwa moja kwa moja kuelekea uhusiano ambao si wa kawaida kila mmoja kuuona au kutazama.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza katika swali ambalo uliuliza. Lakini jambo la pili, kujenga hofu na heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Mtu anapokuwa amefunga au uhusiano ambao uliopo wa funga ni mtu kuwa na kujenga hofu katika nafsi yake baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala.
Miongoni mwa kujenga hofu hizo ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anatii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ta'ala.
Sasa ikiwa wewe katika maisha yako hauna ile taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado ile hofu hauko nayo katika nafsi yako. Sasa malengo au falsafa ya funga inakupelekea wewe mfungaji kuwa na hichi kitu, ni lazima kumtii Mwenyezi Mungu au kutii amri zake.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini si hapo tu, kuepuka. Mwenyezi Mungu amekuambia usifanye jambo fulani.
Sawa sawa.
Funga inakutengenezea mazingira ambayo ya kiurahisi kuepukana na kile alichokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Ni kama vile mwalimu anapomfundisha mtoto au anapomwelekeza mtoto namna ya kuchora herufi au namna ya kuchora umbile au umbo la kitu fulani. Ni rahisi hata akiwa yupo mbali na mwalimu, yeye anaweza akafanyaje? Akachora au akaleta mchoro ambao alioelekezwa au mwingine ambao atakao ufikiria katika kichwa chake.
Kichwa chake.
Na ndio maana ukija kuangalia kuna baadhi ya vitu si moja kwa moja Mwenyezi Mungu amekukataza, ila nafsi yako tu inakwambia hichi kitu si kizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafsi yako. Kwa hiyo somo au funga inakujenga uwe katika hali kama hii, inakujenga msingi wako uwe imara wa hivi.
Sawa sawa.
Lakini si hapo tu, kufanya ibada kwa ikhlas. Hautokuwa na ibada zile za kujionyesha ambazo manufaa yake ni hapa hapa kwa kusifiwa na watu, lakini haitokufanya uwe karibu na waja zaidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa Ta'ala.
Hilo ni jambo la pili katika swali letu. Lakini jambo la tatu ni kudhibiti nafsi.
Sawa sawa.
Funga au uhusiano wa funga inakufanya wewe nafsi yako haitawaliwi na matamanio.
Ah. Asante.
Haitawaliwi na matamanio. Ni jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa utashi wako, lakini nafsi inajidhibiti. Kwa hiyo ni msingi wa nini? Wa somo.
Sawa sawa.
Lile fungamano ambalo linapatikana katika nini?
Katika funga. Sasa hapa pia tunaona kuna mambo kadhaa, lakini nitataja tu mawili au matatu.
Mhm. Mm.
Funga katika moja ya misingi yake, katika namba tatu au katika hii ya tatu ni takwa.
Mm. Sawa sawa.
Lakini katika takwa hii ni kujizuia na hasira, vitu ambavyo waja wengi wa Mwenyezi Mungu au binadamu wengi, ikiwa utaidhibiti vizuri hasira yako, wewe unaambiwa kwamba ni mja mwema na ni mcha Mungu, kwa sababu tunaona ni sifa ambayo si kila mtu anayo.
Mhm. Aha. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Sasa funga inakupa uimara wa kuweza kuwa na kitu kama hichi na kucontrol hasira zako, lakini sio kucontrol tu, inakupa uhimili mzuri kwamba ukifikia hapa au ukiona hatua hii, basi yenyewe inakupa kama ufunguo kwamba hapana, mara hapa pafunge, mara hapa pafungue.
Mm. Kuweza kucontrol hasira zako. Mm. Sawa sawa.
Lengo ni nini? Lengo ni kuto kuleta madhara.
Shukran sana Shekhe Itembe. Sasa maswali ya kwenye mwezi wa Ramadhani mara nyingi yamekuwa ni kama vile maswali ya kifalsafa falsafa hivi, na tutakwenda hivyo hivyo samahat Sheikh, ili na watu wengine waweze kufaidika.
Naam.
Tunapozungumzia ibada ya funga, tumeziona ibada nyingi ni ibada za kimatendo kwa namna ambavyo tumezoea, kwa maana ya swala ni ibada ambayo ni tendo unaliendea, unakwenda unasujudu, unarukuu, unasimama na vitu vingine. Lakini hii ni tofauti na ibada ya saum kwa maana ya funga. Sasa hii nafikiri ina falsafa yake pia. Kwa nini saumu imefaradhishwa au funga imefaradhishwa ili hali si ibada ya kimatendo, ni kama vile ni ibada ya kujizuia?
Hii ni ibada ambayo ndani yake tunaona kuna misingi mingi sana.
Mm.
Moja ya misingi hiyo imefanywa kwamba ni usiri kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala. Mm.
Jambo ambalo au kitu ambacho mwanadamu au Mwenyezi Mungu tumeona kwamba kafaradhisha vitu vingi sana, lakini kwa vitendo, ila funga hatuoni vitendo vyake.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa jambo ambalo au mambo ambayo tunayaona na kuyafikia au kuyachunguza katika swala hili ni karibia mambo matatu au manne.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la kwanza ni kujizuia na halali.
Sawa sawa.
Sasa kama unavyoona kwamba au kama tunavyofahamu, Mwenyezi Mungu anapokuhalalishia jambo ina maana kuna manufaa yake mle ndani, lakini unajikuta wewe sasa unaiacha ile halali.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Lengo la kuacha halali ni nini? Ni kuweka ule uhusiano wa sisi tumeona kwamba ibada zingine zina matendo, lakini hili tendo ambalo unalolifanya si la kuonekana na kila mtu, ni tendo ambalo ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna anayekushuhudia.
Mm. Kila mtu. Sawa sawa.
Mfano leo hii mtu akikaa ndani akajifungia, ni nani mwingine ambaye anamuona kile anachokifanya mule zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Mm. Hakuna.
Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo ni kujizuia, lakini lengo nini?
Mm.
Aweze kuacha nini? Haramu. Kitendo cha kujizuia halali inakufanya wewe au inakupelekea wewe kuacha nini?
Mm.
Haramu.
Mm.
Umejizuia kukula na kunywa. Tumeona katika msingi wa kwanza uhusiano wa uchamungu wa funga ni kukuwekea wewe, kukufanya kuwa imara.
Sawa sawa. Mm.
Sasa uimara wa nini? Wa kuacha kufanya dhambi, kwa maana ya kwamba sasa unaacha halali ili uweze kuepuka dhambi zilizokuwa nyingi, haramu zilizokuwa nyingi.
Mm.
Kwa ndio msingi wake unapita hapo, na ndio maana leo hii ili uweze kuichukia dhambi ni lazima kuna baadhi ya vipengele vya halali uwe umejizuia navyo.
Kujizuia nayo. Sawa sawa.
Kwa mfano mzuri wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomwambia usiharamishe,
Mm. Mm. Lima tuharrim ma ahalla Allah lak.
naam, usiharamishe yale ambayo alikuhalalishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Lakini ukija kuangalia kile ambacho mpaka Mwenyezi Mungu ametaja hii aya kumwambia mjumbe wake kipenzi chake ni baina ya mke na mke, tunasema baina ya kifamilia, kiasi kwamba ili kutokuleta sasa chuki, kutokuleta mvurugano, akaona kwamba hapana, mimi basi kutokana unajisikia vibaya kufanya lile jambo, mimi sintolifanya tena, basi acha mimi niliache.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sasa acha mimi niliache.
Kwa hiyo lengo la kuacha ni nini?
Ni kumfurahisha mtu mwingine, kwa maana kwamba zile sitofahamu ambazo yale maneno na majibishano ambayo angeyajenga mtu na kuweka kiburi, kuleta dharau, ameamua kuacha halali ili kuepusha haya ya haramu ambayo ingeingia nini kati.
Kumfurahisha. Sasa.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe mjumbe, ewe kipenzi changu, usifanye hicho kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba funga inamfundisha
Sasa.
mtu masuala kama haya, kumfanya aache halali kwa lengo la kuweza kuacha yaliyokuwa haramu au yale ambayo amekatazwa kuyakurubia au kuyafanya moja kwa moja. Miongoni mwa haya ndio yale yale ambayo tunaambiwa kwamba kuna kula, kuna kunywa, kuna kufanya mambo kadhaa. Lakini si hapo tu. Kama mtu anaweza kuacha halali, yani mtu anajua kabisa kula ni halali yangu, kunywa ni halali yangu, kufanya kitendo cha ndoa kwa wale waliooa ni halali yangu kwa sababu ni nusu ya dini.
Sasa. Haki yake.
Mtu kafanya hivyo, basi hii ni zaidi ya mtu kuacha haramu zingine.
Sasa. Ni zaidi ya mtu kuacha haramu.
Ni zaidi ya mtu kuacha haramu. Kama uliweza kuacha halali, hichi ni kiwango kidogo sana, kwa maana ya kwamba ni mfumo au ni elekezi ya kukupelekea wewe kuacha haramu zilizokuwa kubwa.
Tukiwa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaizungumza funga kwa kirefu zaidi.
Naam.
Sasa saumu kwa maana ya funga inamsaidia vipi mwanadamu katika au inamfundisha vipi mwanadamu katika kudhibiti matamanio yake ya nafsi?
Naam. Kwanza hapa kuna mambo mengi sana.
Sasa.
Ukija kuangalia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kuhusu kuielezea nafsi.
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.
Miongoni mwa funga au miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu ameshauriwa au amepewa wadhi nyingi sana ni kuhakikisha anapewa mifumo ya kuweza kuidhibiti nafsi yake.
Sasa.
Nafsi ambayo ikiwa ataiachilia itaiongoza akili na mwili. Ikiwa ataiachilia itaongoza akili na mwili.
Na mwili.
Sasa akili ina mfumo wake wa kuendesha mwili na lakini pia kujiendesha na kuiendesha nafsi. Lakini pia hiyo nafsi ina mfumo wake ambao mfumo huo unajiendesha mwenyewe na kuendesha mwili, lakini sio kuendesha akili. Lakini mwili ndio kitu ambacho au kiwiliwili ambacho chenyewe hakina mbadala zaidi ya kusikiliza kwamba akili inasema nini ili uweze sasa kutekeleza nini mwili. Na ndio maana utakuta kwamba funga imemuendea yule mwenye akili na si yule ambaye hana akili.
Na akili. Sasa.
Lengo la kuwa limemwendea mwenye akili nini? Ni kwa sababu mwenye akili anaamrisha nafsi kwa kuidhibiti, lakini pia anaiamrisha au anaamrisha mwili wake kutokana na matamanio ambayo ni ya kimwili. Kuna matamanio ya kimwili, lakini pia kuna matamanio ya kinafsi.
Sasa.
Sasa muongozo wa haya yote na ucontrol haya yote mawili nimeyataja, ni akili ndio anayefanyaje, anayesimama. Sasa funga inamfanya au inampelekea mwanadamu au mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwa na ukakamavu na uimara wa akili kwa ajili ya kuweza kucontrol au kuongoza nafsi yake, lakini pia kuongoza matamanio ya mwili wake. Sasa katika haya au katika swali lako tunapata hekima ya matendo, kwa sababu moja ya funga inakupelekea kuwa na hekima, kwa sababu utakuwa umedhibiti nafsi yako, na katika kudhibiti nafsi yako juu ya matamanio ya mwili, juu ya matamanio ya nafsi, tunapata matendo mengi sana.
Sasa. Nafsi yako na matamanio.
Miongoni mwa haya matendo, tuwe makini hapa, hizi ni falsafa za matendo ya kihekima ambayo hayapatikani kwa mtu yeyote isipokuwa awe ameonja na kujua na kufahamu athari inayopatikana katika funga.
Sawa sawa.
Na ndiyo maana tunaona wale wahadhiri wengi,
Mm.
wanachuoni wengi wanakuambia ukiona kuna mambo huyaelewi katika maisha yako, hakikisha unajizuia kwa kufunga, kwa kuingia katika ibada nini ya funga.
Mm. Ya funga.
Sasa kuna matendo au kuna hekima ndani yake.
Mm.
Moja ya hekima, zipo hekima nyingi sana.
Mm.
Moja ya hekima hizo moja moja, kisha usisubiri kesho yako.
Mm.
Yaani usisubiri kesho ndio ufanye jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako unaweza kulifanya leo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni tunasema ni hekima nini ya matendo.
Mm.
Hauwezi kusema kwamba leo siwezi kufunga, nitasubiria kufunga kesho. Kitu gani kinachokufanya wewe leo usifunge hali ya kuwa una uwezo?
Mm. Wa kufunga leo.
Hii sasa inatupelekea tutoke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuangazie zaidi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tumeona kwamba funga ni mwezi mtukufu tu wa Ramadhani ndio ambao inamfanya mtu kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu.
Wa Ramadhani. Mm. Sawa sawa.
Isipokuwa tukiangalia Mwenyezi Mungu katuwekea mwezi wa Ramadhani katika miezi 12 kuwa ndiyo sehemu pekee ya kujitakasa, kuwa karibu na kuacha kila kitu, ili hii miezi 11 uweze kupata ile athari na uweze kwenda nazo.
Mm. Sawa sawa. Kitu. Mm.
Sasa matendo ya kihekima ndio kama hapa. Usisubiri kufanya lililo ndani ya uwezo wako ukasema nitalifanya kesho.
Mm. Kesho.
Hii ni hekima nini ya matendo.
Ya kimatendo.
Lakini si hapo tu, maarifa bila vitendo ni kama mbegu isiyopandwa. Maarifa ya bila vitendo ni sawa na mbegu uliyokuwa nayo ndani alafu uipeleke ardhini.
Vitendo. Haijapandwa.
Unategemea nini?
Haitota. Tabakia nayo ndani tu.
Wadudu watakuja, wataiharibu na haitaongezeka.
Na haitaongezeka, haitojizalisha.
Na lengo la mbegu ni nini?
Jizalishe sasa, izae matunda.
Ijizalishe kesho na kesho kutwa uweze kufaidi na.
Mm.
Sasa wewe umechukua ukahifadhi ndani, hekima matendo na kuaje. Sasa funga inakupelekea na kukufanya wewe uweze kuthamini vitu kama vya namna hii.
Mm.
Jambo lote unalolifanya kunakuwa na hekima ndani yake. Lakini jambo lingine, ukikosa jifunze.
Ukikosa jifunze.
Ukikosa jifunze. Ukijifunza badilika.
Ukikosa jifunze, jifunze.
Ukijikosa jifunze.
Na ukijifunza badilika.
Ukijifunza badilika.
Asante.
Sasa hapa ndipo pana mtihani mwingi sana.
Mm.
Wengi wamejifunza, lakini kupitia yale mafunzo waliojifunza hawataki kukubadilika.
Mm. Kubadilika.
Usitegemei kwamba utapata athari ya kile ulichojifunzia.
Sawa sawa.
Kwa tuwe makini sana. Kwa hiyo hii ni hekima matendo, au matendo ambayo ndani yake kuna hekima.
Kuna hekima.
Sasa na hii hekima msingi wake au falsafa yake imetoka wapi?
Mm.
Kwenye funga. Na ndio maana pale mwanzo nimesema kwamba funga ili uweze kufikia uchamungu, kuna mambo hapo katikati mengi sana ya kuyafanya.
Mm. Ya kuyapitia. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu anakupitisha katika hizi nini daraja.
Mm.
Na ndio maana utakuta moja ya funga ni kukaa na njaa. Lengo la kukaa na njaa ni nini? Lengo la kukaa na njaa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kula kila siku ahisi ile njaa. Ile njaa atakapohisi ajue kwamba kuna watu, ukiachana tuna ibada ya hii ibada ya funga mwezi wa Ramadhani, kuna watu haya ndiyo maisha yao.
Mm.
Sasa kama wewe ni tajiri au una uwezo, Mwenyezi Mungu akuruzuku, unahisi nini katika maisha yako?
Mm.
Kwamba ikiwa tu katika mwezi wa Ramadhani nahisi hivi na kuna watu ambao ndio maisha yao, kitu gani kinachokuja kujenga katika maisha yako, katika hisia zako? Ni kwamba ni lazima niwafikie.
Nitoe niwasaidie watu sasa.
Sasa unakuta sasa funga inakuleta katika nini? Katika jamii, kujiona kwamba wewe na mtu mwingine mpo sawa, kukutoa katika mfumo wa mimi niko juu ya watu wengine.
Mm.
Funga inakuleta katika jamii, inakuweka katika mshikamano.
Shukrani sana Sheikh Hussein, Samahat Sheikh Hussein. Muda kidogo umetutupa mkono na tunafurahia uwepo wako kwa sababu tunaamini mada hii itakuwa ni endelevu.
Naam.
Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie nafasi nyingine ili tuweze kuendelea na mada hii ili wapenzi watazamaji waweze kufaidika zaidi. Shukrani sana Sheikh Hussein. Alikuwa ni Samahat Sheikh Hussein Tembe akitiririka namna hiyo katika mada yake ya falsafa ya funga. Yamezungumzwa mambo ya kifalsafa zaidi, yamezungumzwa mambo yanayohusiana na kiroho, Mambo ya hekima za kimatendo. Naamini mimi na wewe tumejifunza mengi kupitia mada hii. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, pembeni yangu akiwa ni Samahat Shekhe Hussein Itembe. Sina la ziada, wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.